Ndugu zanguni, matarajio ya Watanzania wote ni kuona leo tumekuja na kombe la AFCON Under 17. Ni matarajio ya kila mtu, yalikuwa ni matarajio ya kocha wetu, yalikuwa ni matarajio ya timu yenyewe, yalikuwa ni matarajio ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yalikuwa matarajio ya mpaka watoto wa shule za msingi. Lakini Waswahili wanasema bahati ya mtu huilalii mlango. Uwezo tumeuonyesha, na kwa kudhihirisha kwamba haikuwa bahati yetu, tumetoka kwa penalty. Penalty ambayo haina bingwa duniani. Hata wakina Mbappe, wakina Ronaldo, wakina Messi, penalty huwa wanakosa. Na hiyo ndio kipimo cha kuonyesha kwamba Mungu alitaka tufike fainali, lakini ametuwekea akiba ya makubwa zaidi mbele ya safari tunakokwenda. Ninawashukuru sana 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 vijana wetu wa Serengeti Boys, captain na timu yake, kwa kazi kubwa nzuri na heshima waliotengeneza. Tulikuwa tunajadiliana, ukiangalia wale tuliocheza nao jana, exposure waliokuwa nayo, uwekezaji huu ambao sisi tunaosema tumeanza kipindi cha Daktari Samia, wao wameuanza miaka 20 iliyopita. Vijana wao 90% hawachezi kwenye ligi zao za ndani, ni wanakwea mapipa usiku na mchana kwenda kutafuta exposure, experience, na taaluma yao inaongezeka kwa kushiriki mashindano makubwa kwa duniani. Sisi safari hii tumeanza leo chini ya jemedali wetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na tumekubaliana na TFF, vijana hawa sasa hawatapoa. Tunahitaji tuwatoe hapa waende wakapate mechi Ufaransa, waende wakapate mechi Uingereza, waende wakapate mechi Spain, waende huko duniani wakajenge uzoefu, kwa kuwa vipaji wanavyo. Tunachohitaji ni kuwapa uzoefu wa kimataifa ili waishangaze dunia. Na mnafahamu ya kwamba wamequalify kwenda World Cup, wanaenda Qatar mwaka huu Novemba. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kwenye mashindano ya World Cup hatutoki kinyonge. Kama AFCON tumeenda fainali, kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunahitaji fainali ya World Cup 2026 Katari, na sisi tuingie tena. Tunaelewa ndugu zanguni? Kwa hiyo tumewaambia TFF na BMT wakae sasa watengeneze program. Hawa vijana wasibaki tena hapa. Tumeshagundua wapi tunahitaji kuongeza uwezo wetu. Lazima tuwatoe, tuwapeleke ili wakaishangaze dunia kama walivyoishangaza Afrika kupitia jana. Sambamba na hilo, ninafahamu viko vilabu vimeona vijana wetu wana uwezo. Viko vilabu watahitaji kuwasajili vijana hawa. Maelekezo yangu kwa BMT, under 17 isisajiliwe na kilabu chochote bila kuweka masharti ya huyo mchezaji kucheza angalau 50% ya mashindano ya hivyo vilabu. Viko vilabu vinawachukua hawa vijana na kuwasajili na vinawaweka benchi msimu mzima, wanaua vipaji vya watoto wetu. Leo hii sitataja, wako vijana wazuri sana walionyesha uwezo mkubwa, vilabu vikawachukua. Kocha ameshindwa kuwachukua kwa sababu wamekaa kwenye vilabu hawachezi, wanashusha uwezo wao. Kwa hiyo naomba sana TFF, simamieni utaratibu wa usajili. Hatuwanyimi vilabu hivi kuwachukua wachezaji wetu, Lakini lazima tuweke closing ya kwamba kijana akija kwenye klabu yako angalau acheze 50% ya mashindano yako ili kipaji chake kisife. Serikali haijawekeza kuua kipaji, TFF haiwekezi waje waue vipaji vyao. Lengo ni vipaji hivi vituwezeshe sisi kwenda mbele zaidi. Na ndoto na maelekezo ya Daktari Samia, anataka kilabu hiki Serengeti Boys under 17 wanolewe na watengenezwe vizuri ili waje wawe ndio watakaokata tiketi ya kuipeleka Tanzania World Cup 2030. Hatuwezi kufikia huko kama tutachukua tukawaweka benchi. Lazima tuwachukue tuwaingize kwenye uwanja waendelee kujenga uwezo wao.